Mheshimiwa Rais, hapa kazi yako ni kupunga mkono tu, hauna shughuli ya kufanya hapa, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema 95% miji yote iwe na maji 2025, vijiji vyote viwe na maji. Mradi huu ambao umetoa bilioni 3.345 ambao unakwenda kuhudumia vijiji 8. Katika historia mradi huu walikuwa wanapata maji kwa masaa 3 tu kwa siku. Uongo kweli? Kweli. Lakini baada ya mradi huu ambao unakwenda kuhudumia wananchi zaidi ya 80,000 kwa baraka za maji yanayotoka kwenye milima ile. Mheshimiwa, hapa hakuna umeme tu. Mradi huu hautumii umeme, maji yanatoka pale yanakwenda kuhudumia Mbalizi yote na vijiji vyote 8. Lakini kule airport maji yanafika kule Songwe, na kule gerezani maji yanafika. Gerezani walikuwa wanapata maji miaka ya 70, lakini sasa hivi maji ni masaa 24. Kwa hiyo ile ilani yako au ule mpango wako wa kwamba 2025 maji yapatikane, hapa imefikia 95%. Kwa hiyo hapa tumemaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuko na Mheshimiwa Waziri, tunazunguka kwenye vyanzo vya maji. Tumegundua kwamba Watanzania unawaahidi maji, lakini kumbe wao hakujua kama maji yanatoka kwenye vyanzo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Aweso amefanya ile tunaita jumuishi, sisi kama wadau, lakini na wao kama wanaozunguka vyanzo, tuweze kutunza na kuhifadhi maji hayo, na wananchi wako tayari. Kwa hiyo mimi kama balozi wa sekta ya maji na kuhakikishia uambie Watanzania maji 85 kwa 95 inawezekana kabla ya 25. Asanteni sana.